Devil is taking charge and it's taking control ku make sure ataenda huko awaingishe hizo roho. Na Biblia inatuambia kwamba wakati wa mwisho kuna maroho zitainuka, kuna mambo mbaya zitakuwa zinafanyika, na ndio maana Biblia inatuambia kesheni mkiomba na haya maagizo muyafuate, kwa sababu hatujui siku na hatujui saa. Kama huyu mchungaji wa nyumba angejua mwizi atakuja saa ngapi, angekaa tayari na panga akingojea mwizi afike. Akifika apambane na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sijaleta ujumbe huu ukupatie wasiwasi ama ukushtue. Nimeleta ujumbe huu ili tusaidie tuwe tayari, kwa sababu ile nyakati tunaishi saa hii, anything can happen at any time. I'm bringing this word just to encourage you and tell you, be ready. The Son of Man is coming, and he is coming kuchukua walio wake na wale ambao wamejiweka tayari. Bwana Yesu asifiwe. Ishara za nyakati ya mwisho, signs of the end times. Signs of the end times. I'll read in the book of Matthew 24 verse 6 and 8. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe. Bwana asifiwe. Tutasikia kuna magonjwa yataletwa hapa Kenya. Tutasikia kuna vita zitainuka nchi baada ya nchi nyingine, lakini Biblia inatuambia msitishwe na msishtuke. Bwana asifiwe. Maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Saa hizi mambo mingi itatokea. Si tumesikia habari ya Ebola? Si tuliona Ukraine ikipigana na manchi zingine? Hiyo yote inafanyika, lakini bado mwisho haijafika. Kwa hivyo msikufe moyo, msitishike. Bwana asifiwe. Verse 7, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali na mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa uchungu. Praise the name of the living God. I'm trying to imagine, najaribu kufikiria venye kutakuwa na vile kama saa hizi tumeanza kuona mambo inafanyika hivi, na ikifika hiyo wakati kutakuwa aje? Signs of end times, people will be lovers of themselves. Watu watajipenda zaidi. Na Biblia inatuambia mpende jirani yako kama vile unajipenda. Lakini ishara hizi ni ishara ambazo zitakuwa wakati wa mwisho. People will be lovers of themselves. Nitazisoma tu kwa haraka. People will be lovers of money. Bwana asifiwe. People will be lovers of ukianza kuona unaanza kupenda pesa sana, jua nyakati za mwisho zinaanza kukaribia. Ukisikia unapenda mfuko sana, ni ishara za mwisho. People will be boastful. Watu watakuwa na majivuno, kujigamba. People will be proud. Watu watakuwa na kiburi. Kiburi itaingia watu. People will be abusive, abuse.
Ndĩmwĩraga mwerireyo. Second Timothy chapter number 3. Second Timothy chapter number 3, verse 1 to 5. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda, hizo zenye nimesoma, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushane nao. These are just signs. Na hizi ishara zote ukiona kwa mtu yeyote, maandiko inatuambia jiepushane nao. Jiepushane nao. Bwana asifiwe. My second point, Jesus will return again. My first point ilikuwa the signs of end times. And now my second point is Jesus will return again. Yesu atarudi tena. Yesu atarudi tena. The book of Acts chapter 1 verse 11. Biblia Kisha mwingine katika kitabu cha Revelation inatuambia kwamba na ni kweli nitarudi na taji ninakuja nayo na nitapatia kila mtu kulingana na ile kazi atakuwa amefanya. Ni kazi gani unafanyianga Mungu? Kama ni crusade imetangazwa huko nje, wewe hauendangi. Na Bwana anatuambia nitarudi na ile taji nitakuja nayo. Tunaimbanga wimbo tukisema taji limewekwa tayari, taji, taji limewekwa tayari, taji. Sasa hiyo taji atakuja nayo, lakini atapatia kila mmoja kulingana na ile kazi amefanya. We are all gifted in many ways. Talanta yangu si yako. Kama Mungu amekubariki na huduma moja yenye wewe yako ni ya kubebeanga mchungaji Biblia, utalipiwa hiyo, itahesabika hiyo. Kama talanta yako ama huduma yako ni ya wakati mhubiri anahubiri ndio unasimama hivi, taji yako itakuja hiyo kazi umefanya. Kwa hivyo leo ninakuomba, kama hakuna kazi unafanyianga Mungu, kuanzia leo anza kufanyia Mungu kazi, kwa sababu malipo ipo njiani. Usikuwe tu wewe ni wa kukuja kanisa na ikiisha unaenda nyumbani. Have something to do in the house of the Lord, because Jesus is coming soon and he is coming with your reward. Kama ni mission imetangazwa, I'm telling you, kama hauwezi imba, tusaidie kubeba hizi speaker, utalipiwa hiyo. Bwana asifiwe. Kama wewe hautakangi kuonekana pale mbele, kuwa intercessor wetu, tuombee huko nyuma, utalipiwa hiyo. Usiseme hakuna kazi hata moja ya kufanya kanisani. Kazi ni mingi kwa nyumba ya Mungu, watenda kazi ndio wachache. And I pray in the mighty name of Jesus, may God raise workers in Jesus' mighty name. Yesu ainue watenda kazi wapya katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu kazi ni mingi, na ninaomba sana akirudi, hiyo taji atakuja nayo, ukuwe mmoja wa kupokea taji yako. My point number 3, be spiritually prepared. My first point was signs of end times. My second point was Jesus will return again. And now my third point is be spiritually prepared. Kiroho kuwe tayari. Kuwa tayari. Mambo yakifanyika, utakuwa unajua hiyo si ya kawaida. Utajua hiyo si ya kawaida. Be spiritually prepared. In the book of Matthew 25, verse 1 to 13. Be spiritually prepared. Matthew 25. Ujumbe huu ni wa kutuhimiza tukae tayari. Hatujui siku na hatujui saa. Glory be to God. Matthew 25 verse 1 to 13 ni mfano wa wanawali 10. Kwa hii maandiko inatuambia kwamba kulikuwa na wanawake 10, Spiritually prepared. 4 points. Number 1, maintain a deeper relationship with Jesus Christ. Kuwa na uhusiano wa undani zaidi na Yesu Kristo. Maintain a deep relationship with Christ. Number 2, walk in obedience and in holiness. Tembea kwa njia za Mungu ukimtii na utakatifu. Number 4, remain faithful even when others fall away. Wewe endelea kumwamini Mungu. Wengine wakikataa kumwamini, wewe simama na msimamo wako wa kumwamini Mungu. Continue praying and studying the word of God. Endelea kuomba na kusoma neno la Mungu. Be spiritually prepared. My last point, live with hope, not fear. Tuishi kwa imani, bali sio uoga. My first point was signs of end times. Jesus will return again. Be spiritually prepared. Now my last point, live with hope, not fear. Ishi kwa imani, bali sio uoga. Bwana, tunasema asante. In the book of First Thessalonians, chapter number 4, verse 16 to 18. First Thessalonians chapter number 4, verse 16 to 18. Biblia inasema hivi: kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawinguni ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno haya. Hiyo maandiko inatuambia kwamba kurudi kwa Yesu kunakaribia. Second Timothy chapter number 3 verse 16. Nikumbuke Baba Hili andiko, sijui Mungu amekunenea kwa njia gani, sijui Bwana alikuwa anataka ajue akuambie nini, ama sijui ni nini Bwana alitaka leo kwa ibada ya wanayouth ujue. Number one, tumejua ya kwamba Kristo atarudi, na ni swali ninakuuliza, akikuja saa hii, are you 100% that you will be among wenye watamlaki hewani? You can just open your mouth, and if there is anything you want to tell God, tell him now. Kama kuna kitu unataka kuambia Mungu saa hii, mwambie. Inaweza kuwa si kwa sababu yako, kwa sababu ya watoto wako, si kwa sababu ya watoto wako, kwa sababu ya mke wako, si kwa sababu ya mke wako, kwa sababu ya mume wako. Mwambie saa hii. Opportunity is here. Mwambie saa hii. Mwambie saa hii. Kwa sababu kweli atarudi. Atarudi. Na Biblia inasema heri walalao katika Kristo, maana wataishi na yeye milele. Ukilala kama njia zako si mzuri na Mungu, itakuwa ni hasara. Kuna moto wa milele na milele. Kuna watu wawili. Kuna watu wawili. Nashukuru Mungu kwa sababu watumishi wa Mungu wako hapa na watawaombea. There are two people. Here it's all about you and God. Sio wewe na jirani wako, si wewe na neighbor wako. It's about you and God. Ni wewe na Mungu wako. Number one, group ya kwanza ya watu. Kama ulikuwa kwa njia ya Mungu na kwa njia moja au nyingine ukatoka kwa njia ya Mungu, ninakupatia nafasi. Just come to the altar. Watumishi wa Mungu wako hapa na watakuombea. Kwa sababu wale watamlaki Kristo ni wale watakuwa wamejiweka sawa sawa na mapenzi yake. I'm giving opportunity. Kama kwa njia moja au nyingine ulikuwa kwa njia ya Mungu, lakini in between the way ukatoka kwa mapenzi ya Mungu, I'm giving you an opportunity. Just come to the altar. Sijui mbona hii ujumbe ya leo imekuja hivyo, Mungu anajua. I don't know tomorrow, you don't know tomorrow, but Jesus Christ knows. Pengine ni mtu tu mmoja Kristo anangoja aseme, Bwana nimekubali,